Msijikusanye mahali pamoja, mpeane mita moja moja. Tumeelewana wananchi? Msijikusanye mahali pamoja. Ukimwona mtu anapiga chafya mkimbie. Jambo hili sio la mzaha, si mnaona kwenye televisheni huko watu wanakufa kwa maelfu. Hili sio kipindupindu mlichozoea hapa, maana hapa nao kwa kipindupindu miaka na miaka. Hili jambo lingine kabisa hili. Kama sio lazima uje hapa, usije, kaa nyumbani. Ule mtindo wa kununua kila siku kakibaba kamoja jioni, mbadilike. Nenda sokoni kama ni lazima kwenda sokoni. Tumeelewana ndugu zangu? Msifanye kwenda sokoni ni outing. Mbadilike. Na nyinyi watoto kusoloza soloza nyinyi, watoto wadogo wadogo na mifuko ya plastiki. Tumeelewana ndugu zangu? Wewe mwenyekiti si wa kuchangisha wewe.
Ndio nimesikia baba.
Wahimize wananchi wanunue vitu vya kutosha siku moja, siku mbili, sio kila siku jioni shilingi 2, si shilingi 3, hapana. Alafu tutamwashia moto ndio atajua kwamba nchi hii ina utaratibu. Umenielewa? Wewe utuorodheshe tu watu 20 hawa ndio wabishi.
Kusikia.
Wewe usio unanungunika nungunika, wao watu wabishi si watu watu nani? Tunamtaka utuambie Hamisa Abdalla ndio mbishi mkubwa.
Nimekusikia.
Ndio ajue kwamba la kumbe nchi inatakiwa itawalike. Kote huko hakuna maji, eneo lote halina maji. Hili lote kuanzia kindoo kimoja kile mpaka karibu mwisho kule hakuna maji hapo.
Jana tulikubaliana kwamba ndio moja hiyo hapa, nyingine hiyo hapa, nyingine pale.
Nyingine iko wapi? Hili deli.
Hawajaweka, ina maana hawajaweka. Lakini jana tulikubaliana kwamba walikuwa wanaume
Nani alitakiwa kuweka? Nani? Hapana ku blanket hivi bwana.
Wanakusanya pesa
Nataka uniambie fulani alitakiwa kuweka hajaweka.
hapa alipokea mwenyekiti ambaye anakusanya hela zao na.
Mwenyekiti yuko wapi? Mtafute. Nataka kutupotezea watu wetu bwana.
ambaye alikuwa anakusanya pesa. Changamoto anakutana nayo,
Mimi nataka, sitaki changamoto.
nimekutana naye asubuhi.
Nataka uniambie huyu ndio amekataa kuweka ndoo.
Wako wanakusanya, ndio yuko anakusanya pesa kwa ajili ya kununua hizo ndoo.
Unajua chairman, sisi tunakuheshimu bwana.
Nakubali.
Tunakuheshimu bwana. Kwa mamlaka uliopewa na wananchi hawa, sisi tunakupa heshima. Lakini ukituingiza kwenye swala la ubabaishaji hatukubaliani nalo. Unajua historia inaweza kukulaumu wewe watu wakipoteza maisha hapo.
Kweli kabisa. Mama ndo alikuwa anakusanya mchango kwa wale ambao.
Unakusanya nini?
Nakusanya hela baba, tununue ndoo, tuongeze ndoo.
Muongeze au mweke? Ziko wapi mnazoongeza?
Ndio tunakusanya hela ili tukanunue leo leo tuweke weke baba.
Nani analeta ubishi kwenye kukusanya? Kwa nini mkusanyaji toka asubuhi hazijatimia? Nani? Tunataka sisi tunalenga yule anayefanya ubishi. Maana kuna watu walivyozaliwa wao ubishi ni sehemu ya maisha yao. Tunamtaka huyo anayefanya ubishi huyo. Wote hawafanyi ubishi. Hii tusikilizane wananchi. Kwanza sisi hatukuja kwenye mkutano wa siasa wala kitu chochote. Kwa hiyo watu waende kwenye shughuli zao wakatulie huko. We mnunuaji kanunue, we muuzaji kauze. Sio kukusanyina mnajihemea hemea hapa. Msikia nyinyi? Hautaki bwana. Kila mtu akae kwenye sehemu yake afanye shughuli za biashara.